Kuwa ameuliza kwamba swala ya witri, auliza kuhusu swala ya witri, ni lazima mtu kuswali baada ya kuswali tahajjudi? La, ikiwa wewe wajujua waswali tahajjudi, ni bora uswali baada ya tahajjudi. Ni bora swala ya witri iwe ndio swala yako ya mwisho ya kufunga. Baada ya hapo ni alfajiri, ndo uzuri. Hata kama si baada ya alfajiri, mathalan waswali tahajjudi saa 7 kisha rudi tena kulala, swali kabisa witri ikiwa hutoinuka mpaka alfajiri. Ni uzuri swala ya witri iwe ni swala ya mwisho. Kama una tabia kuinuka tahajjudi, iswali kabisa ili umalize ufunge chapter baada ya tahajjudi. Swala jingine huyu auliza, mtoto kupelekwa madrasa ni miaka mingapi, umri gani? Umri ukiwa wewe waona sasa huyu aelewa masomo. Matatizo ni kuwa skuli twawapeleka mapema, madrasa ndo twawachelewesha. Bado kusoma nawe Qurani, bado kumpeleka madrasa. Lakini Qurani skuli wapelekwa mapema. Na watoto tuelewe, wakipelekwa madrasa hufunguka akili za haraka kuliko skuli, kwa sababu madrasa husomeshwa Qurani. Qurani ndo the hard subject, ndo somo gumu. Akiweza kufaulu kwenye Qurani, somo jingine ni rahisi kufaulu. Huyu mwingine akauliza asema yeye wafanya kazi sehemu tofauti tofauti, sasa na yuwaswali swala zote, lakini kibla sasa ndo hajui. Mimi nitakunasihi ndugu yangu, tafuta program kama Quranun Majid, ina kibla direction. Ukisha angalia hiyo sehemu uliyoko wewe ambao waijua kibla, ikikuonesha ya kuonesha perfect, basi na sehemu nyingine yote itaweza kukusaidia. Au hujui namna kutumia compass, jitahidi pale unapojitahidi ukaona hapa ni sawa, ikiwa huna wa kumuuliza waona hapa ni sawa, swali. Fa ina ma tuwallu fathamma wajhullah. Swala jingine huyu auliza, je, ni lazima mtu atie nia ndio aswali? Kwa sababu swala ni ibada na Mtume asema innamal a'malu binniyat, kila amali yahitaji nia. Sasa wewe tutajua waswali, wajua nia yatofautisha baina afanyao practice, afanyao mazoezi, afundishwao kuswali, yuwafundishwa tu, haswali yeye yuwafundishwa. Tutajuaje tofauti baina anayeswali na asoswali? Kwa nia, kwamba huyu ametia nia, huyu hakutia nia. Kadhalika huyu auliza, Sheikh, kama famili yangu si Waislamu naweza wapa pia, yani aweza kuwapa fitri? Fitri huwezi kumpa asokuwa Muislamu. Sadaka waweza kumpa asokuwa Muislamu. Fitri huwezi kuwapa wasokuwa Waislamu. Fitri, zaka hapewi asokuwa Muislamu, lakini sadaka ya kawaida waweza kumpa asokuwa Muislamu. Huyu ameuliza ustangi, yani afaa kuvuta bangi Ramadhani? Hata nde Ramadhani haifai. Usivute bangi Ramadhani na nde Ramadhani. Usivute bangi Ramadhani na nde Ramadhani. Jamanini, tusiache maasiya kwa ajili ya Ramadhani, tuache maasiya kwa Mola aloileta Ramadhani. Naam, tisona masala yenu. Suala hapa limeulizwa, mtu amekufa na deni, kasema kuna hadithi imesema kwamba mtu akifa na deni haswaliwi, nini hukumu yake? Kwanza si kweli, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokufa sahaba ikawa akauliza, je, ana deni? Akaambiwa naam, anadaiwa dirhamu 2, kama tuseme anadaiwa dola 50. Mtume akasema mswalieni mwenyewe maiti yenu. Sahaba mwingine akasema mimi nitamlipia. Lakini kama alikuwa haswaliwi, Mtume akamwambia kamzikeni, msimswalie. Mimi siswalii mwenye deni. Na kwa nini? Kwa sababu hata wakiswaliwa ule mwenye deni, maadamu adaiwa, bado ibada zake zote njema. Wajua ukifa na deni, ibada yako zote njema hazihesabiwi, zahesabiwa mbaya tu, za adhabu tu, zile za kupata starehe, za kupata nini, ile deni imeifunga. Yani deni yenda kulock ile sanduku la mambo mema ulikuwa ukiyafanya. Deni mbaya sana jamanini. Mwenyezi Mungu asituue na deni. Na ndio kaona kwenye dua zangu siku zote huomba kwamba Mwenyezi Mungu wenye deni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa. Mwenyezi Mungu atujalie tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma ya mtu. Kila dua yangu mimi nikiomba huomba hilo. Inshallah Mungu asitupe madeni, na akitupa madeni atupe uwezo wa kuyalipa yale madeni. Kuna watu wapenda sana madeni. Deni ni kitu baya ndugu yangu. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alielezea shahidi. Mtu ni shahidi amekufa kwenye vita, lakini akasema imemkataza yeye kuingia peponi kwa ajili ya deni. Ha, mimi na wewe tufao kwenye vitanda au barabarani au Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma ya mtu. Kwa hiyo deni maana yake ni kuwa hata ukiswaliwa bado ile swala, ikiwa swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao swala yake yeye ni muhimu kwa watu walokufa, ni rahma kwa wale walokufa, lakini amesema mwenye deni mimi simswalii, manake hata nikimswalia hapati rahma, hata nikimswalia hasamehewi dhambi zake, haisabiwi mema yake mpaka alipiwe ile deni. Swala ya pili aliouliza, mtoto wa nje ya ndoa yafaa kumfanyia hakika? Mamake yafaa kumfanyia hakika, ama wewe kusema au jamaa yake. Wajua hakika ni sunna na ni sunna kwa wale wazazi, lakini haimaanishi mathalan mimi nikawaambia mke wangu amejifungua, mmoja katika nyinyi akasema, ustadh, hakika ya mtoto wako nitakufanyia mimi. Haina neno yaswih. Si lazima hakika nimfanyie mimi mwenyewe, lakini ni sunna ule mtoto afanyiwe hakika. Kama utajitolea wewe, Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Kwa hiyo mtoto wa zinaa nani ni sunna kumfanyia hakika? Mamake. Lakini mwanamume hafai kunena kwa sababu ule mtoto mimi ndo mmemzalisha ule mwanamke, nitamfanyia na hakika. La, la. Lakini mtu tu ataka kumfanyia, mathalan brother yake huyu mama, kazani ya huyu mama, sister yake ya huyu mama, sister ya huyu mama, basi atakumfanyia sawa, haina tatizo. Swala la tatu, mtoto yatima ana mali, amekufa hana mwenye kumrithi, yatatumiwa yale mali katika maslahi ya masalihi almuslimina. Tutaangalia Waislamu wahitajia nini. Kuna mahala kwa hitajiwa msikiti, shida kweli ya msikiti. Kuna mahala hitajiwa madrasa, shida kweli ya madrasa. Kuna mahala hitajiwa hospitali, shida kweli ya hospitali. Kuna mahala kwa hitajiwa kisima, kweli hakuna maji, tutazitumia hizi pesa. Au kuna mayatima hawana uwezo, tutawasaidia mayatima wenzake. Naam, hapo Arafa mmeona kwa mwanamume na mwanamke ni sawa sawa. Na katika kitu ambacho chasikitika, wanawake hawana hadhi ya maiti ila kumlilia. Kama waliambiwa si sunna mwanamke kumswalia maiti, utamswalia kama mswaliavyo mwanamume. Swala ya janaiza utatiania, mimi namswalia huyu maiti, basi tosha. Sawa ni mwanamke, sawa ni mwanamume, wote huitwa maiti. Utapiga takbira ni nne. Ya kwanza Allahu akbar, utasoma Fatiha. Takbira ya pili Allahu akbar, utamswalia Mtume swalla sallam. Swala yoyote ya Mtume ujuao, bora ni salatu Ibrahimia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Takbira ya tatu Allahu akbar, utamwombea ule maiti. Wajua dua ya kumwomba, Allahumma ighfir lahu warhamhu waafihi waafu anhum waakrim nuzulahu wa muqdalahu wa wasi' mudkhalahu wa ghassilhu min alma'i walbaradi wathalaji wa naqihi min alkhata'a, mpaka mwisho wa dua. Hujui omba hata kwa kizungu, lakini kwa moyoni, lengo kumuombea ule maiti apate mambo mazuri. Takbira ya nne Allahu akbar, Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu waghfir lana walahu. Khalas. Waweza tena dua nyingine soma, huwezi, salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah. Ndio swala ya maiti, haina kazi. Mwanamume huswali hivi na mwanamke huswali hivi hivi, hakuna tatizo wala hakuna wasiwasi wala hakuna ubaya kumswalia maiti. Naam. Bila kuswali witri. Witri ni sunna kivyake. Witri ni muhimu kushinda hata tahajjudi. Witri ni muhimu kushinda tahajjudi. Witri baadhi ya wanazuoni wamesema ni wajibu. Kwa hiyo witri ni muhimu kushinda kuswali tahajjudi. Witri ni muhimu kushinda kuswali tahajjudi. Ingawa tahajjudi ina fadhila zake, lakini usiache witri.
Lakini lao hutaki hukuswali witri, umeswali tahajudi, tahajudi itaswihi. Swala jingine hapa ameuliza, asema ustadh, nini yoyote mwenye kitu cha marhumu hafai kukitumia bila kuwashawiri warithi. Yoyote mwenye kitu cha marhumu hafai kukitumia bila kuwashawiri warithi. Na kutaka haki yako katika mirathi si vita, si ugomvi, si kukosa adabu, si kukosa heshima. Mtu kuomba chake si makosa, wala hakuna fikra kwamba wewe, sisi tumekaa kama ndugu, twasikilizana, twapendana, twasawiriana, leo wataka tukatane. La, kama ilikuwa kutaka mirathi ni kukatana, Mungu asingeigawanya. Kwa hiyo alotufanya tukatane mwanzo ni Mungu, kwa sababu yeye Mungu ndo aloigawanya. Kwa hiyo Mungu ameigawanya, we hutaki waizuilia, lakini msibabaike. Ikiwa hatowapa hapa leo duniani, atakwenda kuwapa kesho akhera. Yoyote aloshika mirathi akawa anaitumia, ajue atatumia hapa na hoko atakwenda kuzitoa zile alozitumia. Na kutoa ni moja katika njia mbili: ima ukiona mema utawaganyia wale warithi, huna mema wale warithi wana mabaya watakupa wewe, watakugawanyia wao mirathi yako, utapewa mabaya. Na jamanini, tuelewe, sikumpenda ule maiti kuikalia mirathi, haswa ikiwa imewahi kuja kuombwa. Lakini ikiwa mtu hakuuliza kitu, mtaendelea vile vile. Suala jingine hapa, waweza kwenda kumgusa ukajiunga tu na yeye. Ukiwa kuna mwenzako hamujaanza kuswali, bora muanze kuanzia mwanzo. Lakini wewe umekuja, imamu amemaliza kuswali, kuna walikuwa wanaswali, ukainuka, wameinuka, ukitaka kuwafuata waruhusiwa kuwafuata, ila hao unawafuata ujue kuna moja katika mawili, kuna mtu alikuwa ni masbuki au ni muwafiki. Ikimfuata masbuki hupati fadhila za jamaa, ukimfuata muwafiki utapata fadhila za jamaa. Naam, Tisona WhatsApp yako hapa uliza, je, yafaa kuswali msikiti ukiwa na kaburi mbele? Basi na Maka hatufai. Unajua pale Maka pale pembeni mwa Alkaba kumezikwa maiti tele pale Maka. Pale Maka kumezikwa. Jamani, nataka mtuelewe kitu kimoja. Sikilizeni kwa makini hapa. Kaburi ni shimo lilotiwa maiti. Kaburi ni shimo lilotiwa maiti. Sawa? Kaburi ni shimo lilotiwa maiti, liko nje ya msikiti. Sisi tuliwahi, mimi naswali hu msikiti, mbele yangu kuna kaburi, lakini mimi naswali swala ya dhuhuri. Bila shaka kila mmoja anajua kwamba swala ya dhuhuri si swala ya maiti, ni swala ya dhuhuri. Mimi naswali alasiri, swala ya alasiri si swala ya maiti. Kwa nini hii swala isiswihi kwa ajili mbele yangu kuna kaburi? Lakini sisi twakubali mtu akifa tutamleta msikitini na janaeza. Tukimaliza kuswali tunataka kumswalia, hatumweki nyuma, tutamweka wapi? Mbele. Hatumtii chini, tutamswalia akiwa juu. Tena swala ya maiti ikiwa twaweza kuswali swala kwa ajili ya maiti, kwa nini hatuwezi kuswali swala haimuhusu maiti? Lile kaburi liko nje ya msikiti na sisi hatuswali kwa ajili ya lile kaburi. Wewe watuambia haifai, wewe una akili kweli? Wakati sisi tumeswali ndani ya msikiti na yule maiti, yule maiti aliozikwa nje mwanzo aliletwa hapa hapa msikitini, tukaswali na tukamswalia yeye tena tukamswalia yeye na yeye uko mbele. Mtu anene swala maiti si lillahi taala, ni lilmayiti taala. Akhi, kuna vitu vingine ukitumia logic tu utajua hichi kitu. Yani watu hawajafahamu laana Allahu alyahuda ittakhadhu qubura anbiyaihim masjida, yani wale Mayahudi walikuwa waona haifai kuswali mpaka uswali mahala kuna kaburi. Mimi naswali kwa ajili ya hili kaburi, manake bila kuswalia hili kaburi haifai. Hakuna Muislamu afanyie hilo, hakuna Muislamu yuwaswali kwa ajili ya kaburi la. Swala jingine hapa ameuliza kibla.
Kuelekea kibla katika swala ni lazima au ni sunna? La, haifai. Katika sharuti za swala haiswihi kama hutoelekea kibla. Lau ukaswali baada ya swala ukajua kibla si huku, lazima uiripiti ile swala. Lau waswali kwa kujitahidi, baadaye ndani ya swala ukaona huku haiwezekani kibla, kibla inawezekana huku, lazima uturn, lazima about turn, uzunguke uelekee kule ambako ni kibla. Ni sharti ya swala kuelekea kibla. Swala lingine akasema mwanamke ameachwa, mwanamke ana mimba, mume wake akafariki, ataka eda gani? Ataka eda la kufiliwa. Suala ni kwamba eda lake litamalizika lini? Kwa kuizaa mimba. Eda la mimba huchelewa au huwa haraka. Mathalan, mume wake amekufa na mwanamke ana miezi 9. Yule mume tu mume uko ICU, daktari ametoka amwambia mke ihtasibi inda Allah, inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Ule mke akapata shoka kazaa hapo hapo, hana tena eda. Yani mume alikufa kisha ndo kukazaliwa mtoto, hakuna eda. Eda la mimba, mume amekufa, we ndo mwanzo kubeba mimba, utakaa eda miezi 9. Mume amekufa ndo mwezi wa 9, wewe baada ya amekufa leo, kesho ukazaa, umekaa eda siku moja. Swala jingine hapa asema mke na mume ameoana miaka 40 kisha akamwata, je, ni lazima ampe zawadi? Hata ukamuoa siku moja, ukimwacha kuna kitu kinaitwa mitaa. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, famatti'uhunna ala almusiri qadaruhu wa ala almuqtiri qadaruhu, yani wapeni zawadi. Mwenye tajiri toa zawadi za kitajiri, maskini toa zawadi za kimaskini. Huyu akauliza swala jingine, hukumu tiflul anabib, test tube baby, hukumu yake ni nini? Mimi ningemnasihi huyu aliouliza swala hili, ingia kwenye YouTube, andika hili neno YouTube yangu test tube baby, nimeeleza namna saba ambazo kwamba zatumika katika kufanya huyu mtoto wa kupitia bomba. Mtoto wa kupitia bomba ni aina saba, mbili zafaa, tano hazifai. Sababu sasa ni darasa zima hilo tukilielezea. Swala jingine huyu ameuliza akasema, chaweza kitu cha haramu kuwa halali au halali kuwa haramu? Naam, kuna haramu ziko aina mbili, haramun lidhatihi na haramun liaridhin. Kuna kitu asli yake ni haramu. Mfano tembo asli yake ni haramu, haliwezi kuwa halali madamu ni lishakuwa tembo, ila ikibadilika likiwa siki yale masala mengine. Bangi siku zote itakuwa ni haramu, lakini ya kitu chaweza kuwa ni haramun liaridhin, asli yake si haramu, lakini mathalan tufaha si haramu, lakini ukiiba ni haramu kulila. Ni halali ile, lakini kwa kuwa umeliiba imekuwa ni haramu kulila. Sasa haiambiwi ni haramu kula tufaha, ni haramu kula cha kuiba. Sasa na wewe ukiiba ni apple. Sasa lile apple yaitwa ni haramu liaridhin, haramun liaridhin. Kadhalika kitu chaweza kuwa haramu baada ya kuwa kilikuwa ni halali. Mfano, wewe umemuoa mwanamke, baadaye ukaenda kuoa tena mwanamke mwingine, kumbe ule uliomuoa na huyu huyu mama na yule ni mtoto, tukwambia wote wawili sasa wamekuwa haramu kwako wewe. Lakini wewe ulikuwa hukujua kama yule unayemuoa ni mamake. Kama ulikuwa wajua haingeswihi. Wewe umemuoa mwanamke majhulatun nasab, wewe umemuoa msichana hajulikani familia yake ni nani. Baada ya kumuoa umetoka naye Amerika huko, umekuja naye Kenya, katika introduction imepatikana, imethibiti yule ni sistako, sistako baba mmoja, kumbe wewe naye, na ukasadikisha wewe, mimi baba alikinambia alikwenda New York akaoa, alikwenda Arizona, sijui alikwenda Houston, alikwenda Dallas, alikwenda Chicago akaoa. Ndo huyu alozaliwa. Mimi nimemuona tena alikuwa na sura sura za kikwetu. Ule mwanamke automatically ashakuwa ni haramu kwako wewe, haifai tena. Ungao umefunga naye ndoa, pengine ana na mimba, yule mtoto akizaa ni halali, wewe ni babake na wewe ni ankali yake, yule ni mamake, Na pia ni ankali yake, ndugu ya baba. Sasa kitu chaweza kubadilika kutoka katika uharamu chikawa halali, na chaweza kutoka kwenye halali chikawa haramu. Mathalan, mali ya babako ni haramu wewe kuyatumia bila idhini yake, lakini kufa baba na hakuna mwenye kurithi ila ni wewe, yale mali yameshakuwa ni halali kwako wewe. Yalikuwa ni haramu kutumia bila idhini, sasa ni halali kwako wewe. Huyu swala jingine ameuliza kwamba mzee ana watoto wangapi? Wanane, watatu wanawake. Akaandika akasema kwamba hii nyumba kodi wapokee hawa wanawake. Ikiwa aliandika kodi wapewe hawa wanawake kwa wakati wa uhai, sawa, watapewa vile uko hai, lakini akifa itarithiwa. Akiandika mimi nikifa kodi ipewe wanawake, hilo haliruhusiwi kisharia. Akifa ukisema, yani ukaandika will, mimi nikifa nataka nyumba hii ni ya wanawake, maadamu ni watoto wako hatutowapa, tutagawanya. Ikiwa katika percentage ya mirathi yao ni hiyo nyumba, watatukua ni kwa mirathi, si kwa kuwa we baba umesema. Ulikuwa wataka iwe ni yao, wape kuanzia sasa, wewe uko hai, waambie bwana, hii nyumba ni yenu kuanzia sasa, nimewapa, ni milki yenu, nimewapa, ni mali yenu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum. Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Hapa suala la kwanza anauliza, je, kupeana zawadi ya rose, maua, ni katika sunna, ni katika mila ya Kiislamu? Yafaa mtu kumpelekea rozi mkewe? Yafaa kumpelekea rozi ndugu yake? Hajasema mpenzi, na tukisema mpenzi pengine tutakuwa tukusudia mpenzi katika dini, yani mapenzi yanayokubalika katika dini, sio boyfriend na girlfriend. Kabla ya kuelezea yafaa au haifai, faida ya lile ua na tija lile ua, kwa sababu haitakiwi tupeane zawadi hazina natija, hazina faida. Bila shaka uharamu hatuwezi kusema mimi nimempelekea babangu mamangu ua, ile ikiwa ni kujifananisha na mila chafu. Kuna mila mbaya tumika kwa, yani ni ishara mbaya, ni ishara mbovu, ni alama mbaya, ni alama mbovu, ni dasturi mbaya, ni mila mibaya. Hapo masala mengine. Unajua kuna vitu vingine ishara yenyewe, mathalan kama hivi sasa mtu kuvaa nguo fulana, ilikuwa si makosa mtu kuvaa fulana ina rembo, lakini hivi sasa ni ishara ya kuwa wewe ni LGBTQ. Asli ya ile rembo Qaus Quzah, Kiarabu waitwa Qaus Quzah, ule wa mvua, ule rainbow ule. Mwenyezi Mungu hakuumba kwamba ule ni alama ya ushoga wala ni alama ya usagaji wala nini. Mwenyezi Mungu mwenyewe ana hikma zake kuweka kitu kama kile, ana ishara zake. Hawa mafisadi, hawa mabaradhuli wakaenda katukua wakafanya ndio nembo yao. Je, hivi sasa mtu akiweka bendera kama ile kwenye gari yake, bendera kama ile kwenye nyumba yake, kuvaa nguo yenye rangi kama zile, ni ishara gani? Bila shaka hizi. Sasa uharamu haukuja kwamba ile rangi ni ya haramu, la, ishara inaoshiria zile zitu yaashiria ishara mbaya. Sasa ikiwa huku kupeana maziwa, kupeana maua ni ishara mbovu, ni mila miovu, ni ishara mbaya, ni mila mibaya, tutasema lilwasaili hukmul maqasidi. Ikiwa kupeana, manake maua ni haya haya, ukimpa mtu waridi nimempa kitu cha harufu nzuri, ukimpa mtu yasmini umempa kitu cha harufu nzuri, umempelekea mtu zawadi kikuba, bora tu hakuna shubha, yani mimi nimpelekee mke wangu au ukhti yangu Anipe mimi ili nimpe mke wangu, hakuna tatizo. Ni kama kumpa mtu perfume. Alhamdulillah. Sasa itategemea ya sheria nini. Ikiwa haina ishara mbaya si vibaya, ikiwa haina si mila mibaya si vibaya, ikiwa ina ishara mbaya haitofaa. Swala la pili asema amemwacha mke wake talaka tatu. Amemwacha mke wake talaka tatu. Yeye asema kwa hasira, hakuna talaka za furaha, talaka zote zaja kwa hasira. Lakini suala ni hili, yeye akaomba, wakaplani na mkewe kwamba mkewe aolewe na mume mwingine, wamekubaliana na mume atamuoa, lakini wakamshartiza asimuingilie. Je, wakifanya jambo kama hili, akamuoa asimuingilie kisha akamuacha, itawatasihi kuoana tena? Hata akaolewa na wanaume 100, ikiwa hakuna atakaye kumuingilia bado, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha. Hapa nikaha imekusudiwa kwa maana ya kumuingilia, na alofasiri hili neno ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema hatta yadhuqa usailatak wa tadhuqa usailataha, hatta tadhuqa usailataha, hatta tadhuqa usailatahu wa yadhuqa usailatak, mpaka yeye aonje asali yako na we uonje asali yake, kwa maana kinaya, mpaka muingiliane, bila kuingiliana hata mara moja. Hili ndio litafanya baadaye akiachwa na huyu mume alomuoa akamuingilia, itasihi wewe mume uliomwacha mkeo talaka tatu uweze tena kumuoa. Lakini na kufanya kitendo hichi pia ni haramu, ili mume akubali mi niowe ili aachike huyu kwa ajili awe ni halali kwa mume wa kwanza. Mtume swalla sallam aliuliza maswahaba akamwambia, ataarifuna ma huwa atisul mustaar, je, mwajua ni beberu gani la kukodishwa? Akasema ni almuhalli, ni ule mwenye kwenda kufanya muhalili. Kwa hiyo sharti ya mke alioatwa talaka tatu ni amalize eda mwanzo kwa huyo aliyomwata talaka tatu, kisha aolewe nikaha sahihi, aingiliwe, kumuingilia kwa maana kumuingilia, amuache huyo alomuingilia mara pili, amalize eda kwa huyo alomuacha mara pili, ndio aweze kuolewa na ule mume alomuacha mara kwanza. Swala la tatu, huyu auliza, je, ni katika sunna kusoma maulidi? Yani kusoma maulidi ni sunna? Mimi nitakwambia kusoma maulidi kama maulidi ni lazima. Vipi shekhe? Ewa. Tatizo sisi tuko katika kaifia tausifi almaulid. Vipi? Wajua mwanzo utakuta mtu ameulizwa shekhe, maulidi ni nini? Asema maulidi ni bid'a. Kuna tofauti, kalamu ni nini na nini hukumu ya kalamu. Wewe waeleza hukumu ya kalamu, wewe hujaielezea kalamu ni nini. Wewe waulizwa binadamu ni nini, ni nini ubinadamu? Wasema ni kutokuwa mnyama. Binadamu ni mtu mzuri. Wewe hukuulizwa hukumu ya binadamu. Wewe umeulizwa swala ni nini, usiseme swala ni faradhi. Hiyo ni hukumu ya swala. Kwanza tuelezee swala ni nini, kisha utupe hukumu ya swala. Wengi hawajui maulidi ni nini, wajua hukumu ya maulidi, bid'a bid'a bid'a. Maulidi ni nini? Maulid ni kilima cha Kiarabu kilobeba maana mazazi. Mazazi. Sasa yale maulid ni history, ni tarehe, ni historia, ni habari, ni maelezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia kabla hajazaliwa mpaka afariki. Je, ni kuulize wewe, hebu kuwa mkweli, yafaa kukaa kuelezana tarehe ya Bwana Mtume au haifai? Bali nikuulize swala muhimu zaidi, kumjua Mtume ni lazima au si lazima? Nani aweza kumjua Mtume bila ya kumsoma? Kwa hiyo kumsoma Mtume ni lazima, na ndio Mwenyezi Mungu akasema wale wanaomtukana Mtume, wale wanaomkejeli Mtume, wale wanaomkosea heshima Mtume, tusiwalaumu wao mwanzo, tukulaumu wewe Muislamu unaokataza watu kumtangaza Mtume, tukulaumu wewe mwanzo Muislamu unaokataza watu kumueleza Mtume. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia am lam ya'rifu rasulahum Wao hawakumjua mtume wao. Fahum lahu munkirun, ndo wakamkataa, ndo wakamkanusha, ndo wakamkejeli, ndo wakamkosea heshima, ndo wakataka kumuharibia jina, kwa sababu hawakumjua. Sasa sulahaul umma, wale wenye akili waliona kwamba watu ukiambia njooni darasani la sera hawatokuja, wakawakusanyia kitu ambacho kwamba tarehe ya mtume wakakiita maulid. Yale ni maulidi, maelezo ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiona mwenye Barzanji atuambiaje? Wa ba'du fa aqulu huwa sayyidina Muhammad. Baada ya kusha kumhimidi Mwenyezi Mungu, sasa nasema huyo mtume nasaba yake ni hini. Kisha akaja akasema walamma arada Allahu ta'ala, alipotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibraza haqiqatihi almuhammadiyya wa adhharahu Allahu jisman wa ruhan bisuratihi wa ma'na naqalahu, alianza kumhamisha. Ona inaelezewa mimba. Kisha ikaja walamma tamma min hamlihi, ilipotimia mimba yake shaharani, ala mashhuri alaqwali almarwiya. Maona aanza kuelezea mtume alipokuwa kwenye mimba ya miezi kadhaa, yale yote. Kisha akaja akasema wabaraza sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akadhihiri bwana mtume sallam. Na mwenye kufasiri akafasiri kwa Kiswahili, alidhihiri rasuli hali mikono miwili tiati ameikabili, mato juu changalia, yani akitizama. Na hilo la kushiria mato juu kuangalia ni kuwa ona yale yote. Ukija kwenye Simtudurari asema utasikia wa mundhu aliqat bihi hadhihi durratu lmakununa waljawharatu lmasuna walkaunu kulluhu yusbihu wa yumsi fi sururin wa ibtihaj. Ilipokurubia kuzaliwa bwana mtume swalla sallam, ulimwengu ulikuwa na furaha, ulimwengu likiterema, ulimwengu ukisherekea. Biqurbi dhuhuri hadha siraj, kwa kukurubia kudhihiri taa hii ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Waluyunu mutashawifatun ila buruzi mutashawiqatun ila iltiqati jawahiru kunuzi, mpaka akaja fahina qaruba awanu wadhi hadha alhabib. Fahina qaruba awan, ilipokurubia zama za kuzaliwa huyu bwana mtume, a'lanat samawati wal ardhuna wa man fihinna bitarhib, mbingu ardhi zote zilitangaza kwa kumsherehekea na kwa kucelebrate, kwa kufurahikia kwamba mtume yuwazaliwa. Yale yote ni maelezo. Utaelezwa katika maulidi nani alipozaliwa mtume, nani alikwenda kumlea, nani alimtahiri, nani alimsimamia, nani alikuwa hivi, nani alikuwa hivi. Yani full history ya bwana mtume swalla sallam ndio maulidi. Yani mtu akikuuliza maulidi ni nini, mwambie maulidi ni tarehe na history ya kuelezwa bwana mtume. Je, yataka kuuliza ni sunna kuijua tarehe na history ya bwana mtume au yataka kuuliza ni lazima au si lazima? Ni lazima. Hakuna history muhimu Muislamu ni lazima aijue kama history ya bwana mtume swalla sallam. Kumjua mtume swalla sallam ni lazima. Huwezi kukiamini kitu ukiwa hukijui. Kwa hiyo unapokijua ndio utakapokukiamini. Naam. Swala la kwanza, kuswali tarawehe bila kuleta dhikri baada yake, yani assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, kisha uinuke, usiseme fadhlun min Allahi wa ni'ma wa maghfiratan wa rahma ya wasi'al maghfira ya Allah, au baada yake ukasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, albadru Muhammad, ukamtaja mtume. Nyingine ukasema khalifati Rasulillahi Sayyidina Abi Bakrin Siddiq taradhu anhu. Je, yafaa? Naam, yafaa, si lazima, si lazima, lakini zimewekwa zile ni kama kukupumzisha, angalau kile kiuno kimeinama kimeinuka, ngao upumzike kidogo. Pia kule kutaja maswahaba kulikuja wakati wa dola ambao kwamba ya Amawia, baadhi ya watu wakiwalani maswahaba, ndo wakawekwa badala ya kuwalani tuwarehemu maswahaba, tuwatakie radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asa maswahaba hata tusiposema taradhu anhu, tuwatakia radhi, Mwenyezi Mungu ashasema radhiyallahu anhum wa radhu anhu. Kwa hiyo Mungu ashawaridhia.
Lakini mimi nikimwombea mwenzangu Mungu amridhie, ni maana najiombea na mimi pia aniridhie. Kwa hiyo twafaa kuswali tarawehe tusiseme chochote. Na hapa hapa nataka niwaelezee kitu kimoja. Je, yafaa mtu kuswali tarawehe nusu? Mathalan tarawehe ya raka 20, akaswali raka 4 akapumzika, akalala kama 1 hour, kisha akainuka akaswali raka 4, kisha akapumzika, haina neno. Asli watu hawajui kwamba ile imeitwa at-tarawih, swala ya kujipumzisha. Kwa nini? Lianna sahabata, kwa sababu ya masahaba, kanu yatarawahuna baada kulli arba'i, walikijipumzisha baada ya kila raka 4. Kila wakimaliza raka 4 wakipumzika, wengine wakitufu, kisha wakirudi wakija kuswali tena. Wengine walikuwa wakitufu baada ya raka 4, kisha wakiendelea tena, baada tena raka 4, mpaka wakizifikisha 20. Kwa hiyo waweza kuswali tarawih kisha ukapumzika, kisha ukarudi tena ukaswali tarawih, ukaendelea na ile tarawih, haina tatizo. Swala jingine asema huyu mume na mke wamefanya starehe lakini bila ya kuingiliana, hawakufanya tendo la ndoa, lakini huyu amemshika mwenzake sehemu za siri na huyu akamshika sehemu zake za siri mchana wa Ramadhani mpaka wakamaliza matamanio yao. Nini hukumu yao? Hukumu yao wampata madhambi, wamefanya jambo baya sana, wamefanya jambo la makosa sana, lakini wanalazimu kuilipa ile siku, si lazima, hawana kafara. Kafara mpaka mufanye tendo, muingiliane. Lakini ikiwa watu hawakuingiliana, hawana kafara. Swala jingine aliuliza hapa akasema, mtoto huamrishwa swala aswali kwa miaka mingapi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia, muru auladakum wahum bisalati wahum abna'u sab'in, waamrisheni watoto wenu waswali na wao hali kuwa ni watoto wa miaka 7. Akifika miaka 7 tutaka tumwamrishe. Maana ya hadithi tutaka tumfundishe kabla miaka 7, kwa sababu huwezi kumwamrisha mtu kitu ikiwa hakijui. Kwa hiyo mwanzo mpe mafundisho, baadaye ndio mlazimishe baada ya kukijua kile kitu. Yatakiwe ule mtoto hata kama miaka ameanza kusimama, mfundishe namna kuswali, si makosa. Kumlazimisha huwezi mpaka afike miaka 7. Na akiwa hataki kuswali usimpige mpaka afike miaka 10. Haya ndio mafundisho ya Bwana Mtume swalla sallam. Naam, hapa nitasoma mimi ya mume na mwanamke, ila mwanamume ni sunna kuswali jamaa msikitini au kiwanjani ikiwa itaswaliwa kiwanjani. Ikiwa itaswaliwa msikitini ni bora, ikiwa msikiti hautoshi wataswali kiwanjani. Lakini mwanamke bora swali nyumbani, lakini hajakatazwa kwenda kuswali tarawehe msikitini. Naam, kuna masala hapo. Uliza, je, yafaa kutoa fitri na uwape ndugu zako? Naam, yafaa kuwapa fitri. Kila ule ambaye hufai kumlisha, si lazima kumlisha, wafaa kumpa fitri yako. Yoyote ambaye si lazima kumlisha, mathalan mimi naweza kumpa fitri sistangu, kakangu, naweza kuwapa watoto wa sistangu, watoto wa kakangu, ammi yangu, mjombangu, wote naweza kuwapa fitri, si makosa. Suala jingine hapa ameuliza, yeye afanya kazi lakini akiingia kazini hatopata kuswali adhuhuri. Je, afaa kuswali na yeye yuingia kazini kabla ya kuadhiniwa kwa dakika 1 au kwa dakika 5? Afaa kuswali kabla ya wakati? Haifai, haiswihi swala kabla ya wakati. Na ukiswali wapata madhambi ukikusudia kuswali adhuhuri kabla ya wakati wa dhuhuri. Kama sasa mimi ni swali alfajiri nitapata madhambi, kwetu ni wakati wa isha, sifai kuiswali alfajiri. Sasa afanye nini? Ikiwa kazini kwenu au hiyo shughuli ulionayo ukishikwa na choo utafanya nini? Cha kushangaza ni kuwa watu huweza kuomba ruhusa hata kwenda kujisaidia. Je, kuna msaada muhimu wa wewe wa kujisaidia kama kwenda kuzungumza na Mola wako? Hatujawa wa kweli Waislamu. Mtu atapewa nafasi ya kwenda chooni, kisingizo kwambia hakuna sehemu ya kuswali, hakuna hadithi, hakuna aya iliyosema sehemu ya kuswali ni hii, hii si sehemu ya kuswali. Hata kanisani waweza kuswali, hata kwenye temple waweza kuswali, hata kwenye sinagogi waweza kuswali. Lakini sisi Waislamu swala si priority kwetu, si first priority.
Si kipawa mbele kwetu ile swala. Kwa hiyo ndio pale ukamsikia mtu lalamika, hakuna sehemu, hatujatengewa sehemu, hatujapewa wakati. Hampewi wakati kunywa chai, hampewi wakati kwenda choni, haja kujisaidia, haja ndogo, haja kubwa. Hiyo ndo uchukue, ndo wakati. Swala yoyote utakao kuiswali kabla ya wakati wake hairuhusiwi. Iko swala kuitanguliza ikiwa imepatikana sharti zake, kuichelewesha ikiwa imepatikana sharti zake. Swala jingine asema yeye ni mwalimu wa Qur'ani. Je, siku za hedhi afaa kusomesha? Hafai kusoma. Hakuna udhuru wa kusoma Qur'ani ukiwa kwenye hedhi. Hakuna udhuru wa kusoma Qur'ani kama Qur'ani ukiwa kwenye hedhi. Waweza kusoma Qur'ani kama nyiradi. Mathalan, wazee wetu wamezoea kusoma uradi asubuhi, ndani yake kuna afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un fata'ala Allahul malikul haqqu la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Hizi ni aya. Waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhara la burhana lahu fa innama hisabuhu inda rabbi innahu la yuflihul kafirun wa qul rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa 'ashiyyan wa hina tudhhirun yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy wa yuhyil arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rajim law anzalna hadha al-Qur'ana, mpaka mwisho. Hizi zote ni aya, lakini mimi sisomi kama Qur'ani, nasoma kama uradi. Utasoma siku zako za hedhi, utasoma siku zako za nifasi. Tuna Yasini huisoma, Idha Wakati huisoma, Tabaraka huisoma, sura kamili tatu hizo, Qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu bin nas, lakini twasoma kama uradi, kama adhkari utasoma. Lakini kusoma Qur'ani kama Qur'ani au kusomesha Qur'ani au kwenda kusikilizwa Qur'ani, mtoto wako akiwa kwenye hedhi usikubali asomeshwe Qur'ani. Jamanini, nataka tufahamu kitu kimoja. Kwa nini mwanamke amekatazwa asiswali akiwa yeye yuko kwenye hedhi? Kwa sababu yuko kwenye hedhi na ndani ya swala yatakiwa isomwe Qur'ani, na Qur'ani ukiisoma kama Qur'ani yataka uisome na concentration yako yote iko kwenye kuifikiria Qur'ani. Mwanamke akiwa kwenye hedhi, mwanamke akiwa kwenye nifasi, ana upungufu fulani wa kuconcentrate, yani kufocus na kuingia deep katika kuhudhuria namna usomaji wa Qur'ani. Kwa hiyo kaambiwa la, usiswali. Sasa ikiwa mwanamke atasoma Qur'ani, kwa sababu mwanamke akiwa kwenye hedhi hakukatazwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Mwanamke akiwa kwenye Qur'ani anaweza kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aweza kusema subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah. Aweza kuleta dhikri yoyote, aweza kuleta istighfari, aweza kumswalia Mtume swalla sallam. Basi ikiwa atasoma na Qur'ani si aswali, maliza swala. Kwa hiyo haifai hata kwa ajili ya kusomesha. Swala la tatu asema adaiwa hakufunga siku za yeye alipokuwa teneja, alipokuwa msichana, kila zile siku za hedhi alikuwa hazilipi. Ujana akimaliza Ramadhani yeye khalas ndio imekula kwake. Sasa amekuwa mtu mzima, amejua dini, amuogopa Mwenyezi Mungu, ajua kuwa adaiwa, afanyeje na hazikumbuki. Funga uzikumbukao. Fikiria zaweza kuwa ni Ramadhani ngapi? Kama 20. Jaribu ulipe. Ilikuwa siku ngapi ngapi? 15 15. Funga kidogo kidogo. Funga kidogo kidogo zile uwezazo. Huwezi tena, ni mtu mzima kabisa. Ikiwa waweza kufunga, funga. Huwezi kufunga, utatoa fidia. Utazikisia, zaweza kufika 10, hazifiki, zifikishe 10. Zaweza kufika 8, hazifiki, zifikishe 8 ili utoke shakani. Naam, hapa